Jafeti, siku zote kwenye msafara wa mamba na kenge wao
Ni akina nani?
unahitajika kutumia akili nyingi sana kumjua kenge, na inahitajika kutumia akili nyingi sana kumjua mamba, kwa sababu hawa wana asili ya kufanyaje?
Mamba.
Lakini Jafeti, ngoja nikwambie, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Hata Simba kuna makundi matatu katika upande wa mashabiki.
Simba Sports hao.
Kuna kundi la kwanza lile ambao wao wameapa, iwe mchana iwe usiku, iwe mvua iwe jua, wao Simba itakapocheza lazima wawe, lazima. Na kwa nini hao wanalazimisha lazima wawepo? Hao wanaamini mshabiki ni mchezaji wa 12 kwenye timu. Lakini Jafet, kuna kundi la pili, hawa ni Simba kweli na wanaipenda Simba na wanatamani kila Simba inapocheza iwepo, isipokuwa wanashindwa aidha kutokana na majukumu au kutokana na nafasi ya uwezo hawana. Lakini hawa watasimama kwenye dua na sala kwenda kuiombea au kuwaombea Simba wenzi wao wale wanaosafiri kwenda kuipambania timu na timu kupata matokeo.
Matokeo.
Na hili kundi la pili la muhimu sana, kwa sababu Jafet, kuna muda wanajitolea kwa hali na mali kuwasapoti hawa ambao ni kwenda uwanjani muda wote kwenda kuisapoti timu. Kundi la ngapi hilo jana?
Hilo la pili walizungumzia.
Kuna kundi la tatu, hili kundi la watu wanafiki wanaojiita Simba Sports.
Mnao kumbe ndani ya Simba.
Wapo. Yes.
Nani wana Simba?
Yes, wanajifanya Simba, si wana Simba, wanajifanya Simba. Jafet, hawa wanaotukana Simba hawa wanatukana watu wawili. Moja, wanatukana wachezaji wa Simba kila ukicha, aidha Simba iwe imeshinda au Simba iwe imefungwa, wao watasimama kwenda kuwatukana wachezaji. Lakini kundi hili la tatu, kazi yao ya pili wao ni kuwatukana mashabiki hawa wa pili wanaosaidia wale watatu na wale ambao muda wote wanakwenda kusupport timu kwenye nini, kwenye viwanja. Utasikia wanakuja na maneno ya kejeli, hawana kazi hao, omba omba hao, wanakuja kuzungumza vitu vyote. Hilo kundi la mwisho kazi yake.
Na we ni miongoni mwa watu ambao mnaonekana ni ombaomba.
Jafeti, nitakuja kulijibu hilo, nitakuja kulijibu hilo, lakini wacha tuzungumze na hili kundi la tatu.
Hilo.
Sifa ya kundi hili la tatu linalotukana, huwezi kuwakuta hata Simba ikicheza Dar es Salaam uwanja wa KMC, au huwezi kuwakuta hata Simba ikicheza katika uwanja wa Taifa.
We unawafahamu hao watu?
Ngoja Jafet, fanya research Jafet. Hili kundi la tatu wako watu wallahi na hapa hajawahi kwa pesa yake kuingia mfukoni kwenda kununua jezi ya Simba zaidi ya kununuliwa na watu.
Ni miongoni wanaojifanya Simba. Umesema sio watu wa Simba.
Hilo kundi la tatu nalizungumza.
Ndio nataka ni unawafahamu kwa sura.
Jafet, moja katika waandishi ambao mimi naamini wana experience kubwa sana Jafet, wewe fanya research. Hiyo kazi nakupa, wataalamu wanasema nakupa homework, kaifanya.
Kuna majina yanatajwa, naruhusiwa kuyataja?
Jafet, Jafet, wewe uko huru,
Nikuulize, naruhusiwa kuyataja?
zungumza kama mimi ninaozungumza ambao wewe kwa research yako unaamini ndio hao, zungumza
Kwa sababu mmekuwa mkiwataja na mimi naweza nikawazungumza kwamba mmekuwa mkimtaja Mchome, mmekuwa mkimtaja Mzee Saidi. Ninawaandama kwa namna ambavyo wao wamekuwa wakikosoa kile wanachokiona ndani ya club. Ni makosa kuzungumza ama kutoa maoni yao, kwa sababu kuna uhuru wa kujieleza,
majina ya watu, kwa sababu nafasi yangu si ya kuwataja. Mimi ni mdogo au ni mkubwa sana, siwezi sana kuwazungumzia watu, lakini mimi nilikuwa nia yangu na madhumuni yangu kuzungumzia haya makundi. Nimezungumzia kundi la kwanza sifa zake, nimezungumzia kundi la pili sifa zake, na nimezungumzia kundi la tatu sifa zake. Jafet, wewe ni mwandishi na kupongeza, na ndio maana umefanya research. Nafikiri katika haya makundi matatu umeamua hao ni wataja kuingiza katika makundi ya watu watatu.
kwa sababu nanyi mmekuwa mkiwataja.
Jafet, hili kundi la tatu, kuna watu walifika mahala katika kundi hilo kumwomba Mwenyezi Mungu, sisi tunaosafiri tupate ajali.
Sasa hiyo ni level ya wamevuka kwenye chuki sasa.
Hili kundi la tatu kazi yao kukaa kuiombea mabaya Simba, wachezaji wa Simba waumie, ili wao wapate kwenda kutukana na kuwakashifu kwenye mitandao ya kijamii.
Inatokana na nini Kisugu? Inatokana na nini kwamba wewe unaonekana ni shabiki wa sehemu fulani, lakini Unatafuta mabaya ya upande wako.
Wazalamu kuna neno moja wanatumia nzala.
Anja.
Au unasema wewe, mimi nasema nzala.
Sasa yani maana
Japhet, Simba wa kweli haiwezekani. Sawa, Mbeya huwezi kwenda kwa sababu huna pesa. Mbeya huwezi kwenda kwa sababu umebanwa kikazi. Mbona hatuja kuona KMC?
Hata KMC hawa.
Niwape historia ya shabiki mmoja katika kundi hilo.
Tukimjua tutataja.
Siku moja alikaa akasema ana hamu ya kwenda kuangalia Simba.
Ana hamu Simba.
ya kwenda kuiangalia
Muda huo inacheza ama icheze?
Lakini wakati huo anawaambia watu kupitia mitandao ya kijamii hajawahi kufika katika uwanja wa KMC. Yuko mheshimiwa mmoja nimpongeze, akamtumia hela akaenda. Baada ya kufika kule akaikuta Simba imetakata sana, wakapiga boli sana, akawaiteni akina Japhet.
Asikuwepo.
Alipowaita ninyi waandishi wa habari, akaenda akaisifia Simba. Ndio ilikuwa mara ya kwanza na mara ya mwisho
akaisifia. Hapo ilikuwa uwanja gani? Mkapa?
KMC.
KMC. Ilikuwa msimu gani?
Alivyoisifia, aliyeenda naye akamwambia, kwa nini umevunja makubaliano tuliyokubaliana? Kwa sababu moja masharti uliopewa, na ndio maana sababu ukapewa nauli kuto kuwasifia wachezaji wa Simba. Vipi umeenda kuwasifia wachezaji wa Simba?
Kodi nyepesi sana hiyo umeitoa. Umetoa kodi nyepesi sana.
Mimi nazungumzia sifa la kundi
la tatu. So hapo namzungumzia mtu huyo shabiki wa Simba
ambaye yuko kwenye kundi.
Wewe sasa umemweka kwenye kundi la tatu.
Mungu shahidi, alikuja ofisini hapa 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 ofisini katika kampuni yangu ya Caring Forwarding, Michelle Caring and Forwarding, analia. Wai wewe unalia? Anasema walitaka kuniua kwa sababu nimekwenda kuwasifia wachezaji Simba.
Unakusudia yule mzee mliokuwa naye pale station, si ndio yeye?
Kwa hiyo yale ulichoniuliza liko kundi, lakini mimi sioni ajabu kwa sababu hata dini ndivyo ilivyozungumza. Sisi Waislamu tuna swahaba mmoja alikuwa anaitwa Abdalla bin Ubayy. Waambie Waislamu wakasome historia yake, Abdalla bin Ubayy alikuwa nani kwenye
Okay.
Ukirudi kwenye Biblia, Yesu siku moja alisema, kuna haya alimwambia, rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu ya wazi ya Mungu ya wazi ya wanadamu.
Unawaambia nini sasa hilo kundi la tatu?
Waendelee na kazi yao, kwa sababu mimi najua moja ya maisha ambayo wanakaa mjini wanatakata wanafly kwa sababu ya kuitukana Simba. Simba ipo na waendelee kuitukana Simba, lakini ni walai tu niwaambie Simba ni taasisi.
Lolote linawezekana.
Iko siku watasema
Na hii ni kwa timu zote unaiona au ni kwa Simba sana ndio imezidi?
Biblia imenifundisha. Unajua mimi napenda sana kusoma Biblia. Kabla hujatoa kibanzi kwenye jicho la mwenzio, basi anza boriti kwenye jicho lako. Mimi naizungumzia Simba, Japhet na mashabiki wa Simba.
Haiwezekana na sehemu nyingine unaona, na kwa afya ya mpira unataka
Naizungumzia Simba.
Yanayoendelea kwenye vilabu maana ukinyimwa penalti
Nishawahi kusema na nitaendelea kulisema. Moja katika mashabiki ambao nawapongeza kwa dhati, nisiwe mnafiki, wana mapenzi makweli na timu yao ni mashabiki wa Yanga.
Wako vizuri,
Hawana mashara na timu yao. Hawana.
Ukizingua na kuzingua.
Mdogo wangu Kevo alizingua wakamzingua Jangwani, na ushahidi nao. Mimi ndio nimekwenda kumaliza hiyo kesi.
Kumbe nawe ni msuluhishi.
Sasa mimi si kaka yao bwana.
Uko vizuri kaka. Unaingia milango yote.
Nashukuru sana waandishi wa habari.
Neli, pengine Neli ana swali, maana hauna swali Neli? Kuna ambalo tumeacha, maana mambo ni mengi.
Moja tu mmelisahau. Sifa ya samaki analiwa pande zote.
Ukimaliza juu unageuza chini.
Kwa hiyo Azam wamekula upande mmoja Mwanza, wanakwenda kumtafuna tena samaki upande wa pili. Nisikilize basi japo wewe ulikuwa ushamaliza.
Sasa si unachokonoa, wewe unachokonoa, hajafika muda wake, ndio maana sasa anawageuza nyie tena eh? Mbona mapema eh?
Samaki kaliwa bara Mwanza, bado samaki anakwenda kuliwa upande wa pili
visiwani. Sasa tutajua atakayemla nani.
Azam Football Club anakwenda kumalizia upande uliobaki.
Inawezekana wao ndo wakanyonywa zile ice cream.
Niwashukuru sana.
Na sita mbele yako unayemtazama ni Mikoi Kisugu. Kwangu mimi binafsi muda kidogo umepita, hatujapata wasaa wa kuzungumza Lakini hii leo kilichotukutanisha ni CRDB. Tunazungumza mara baada ya wao kutoka Arusha, Sheikh Amri Abeid Kaluta, wamepita kutoka hatua ya nusu fainali na sasa tunazungumza ni fainali. Azam Football Club ndio ambao watakabiliana nayo kwenye fainali hiyo. Nijue kwanza, Mikoi Kisugu, asubuhi ya leo hali yako iko vipi?
Jafet, lazima nikiri hali yangu iko vizuri sana na afya njema, mimi pamoja na familia yangu, lakini kwa yote kwa yote lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kwa sababu yeye ndio anaotenda. Heri min Allah, shari min Allah.
Pole kaka. Shari min Allah.
Jambo jema linakuwa la kwake na jambo zuri linakuwa la kwake. Kikubwa ni kumshukuru.
Naomba nitangulie kwa kusema pole, sababu nimeona kwenye ukurasa wako wa Instagram machozi yalikuwa akikutoka na sijui uliumia kwa kiasi gani Young Africans kupoteza mchezo dhidi ya Azam Football Club.
Ya kwanza niseme asante, lakini la pili bado majonzi yapo katika nafsi yangu, kwa sababu ile ndoto ambayo nilikuwa naiota imepotea.
Ulikuwa unaota
Mimi nilikuwa naota siku zote ni kuona namna ambavyo Simba kwanza anakwenda kuwa bingwa wa CRDB Federation Cup, lakini ubingwa huu tunaochukua mbele ya mahasimu wetu wakubwa, kwa maana watani wetu Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba Yanga ameondoka kwenye mashindano, maana yake ndoto nilikuwa naiota imeshindwa kukamilika kwa asilimia kadhaa, na ndio maana machozi na majonzi yakawa amenishika. Mwisho wa siku machozi nikakuta anafanyaje?
yanakutoka. Kwa hiyo
Kilichoniliza zaidi, kuna namna ambavyo tunakwenda kucheza fainali, hatuendi kukutana na mtani wetu. Nilitamani kuna namna ambavyo tunakwenda kwa mabingwa, lakini unakwenda kumfunga Dar es Salaam. Sina maana kwamba Simba hawezi kwenda kuwa bingwa. Simba anakwenda kuwa bingwa, lakini ladha ya ubingwa wa Simba imepotea. Kuchukua ubingwa mikononi mwa Yanga kuna ladha yake. Umechukua ubingwa, lakini umechukua ubingwa ndani ya mikononi mwa watani Dar es Salaam.
Kama ilivyokuwa kwa Muungano kule.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo ndio sababu ya kunitoka machozi.
Machozi.
Mimi leo hii niseme tu kweli, natembea lakini siko vizuri wala siko sawa sawa.
Kinachokufanya usiwe sawa sawa nani?
Huyu niliyekuwa na muhitaji, niliyekuwa namtaka, si aliyekuja.
Nani?
Na ndio maana Jafet, hapo nyuma nilizungumza baada ya mechi yetu dhidi ya Coastal Union. Nilisema kwa mara ya kwanza toka Mwenyezi Mungu aiumbe hii dunia, mimi Kisugu nilisimama kwenye dua na sala kuombea Yanga kupata matokeo. Club ni timu bora, ni timu ambayo iliyojengeka, ina wachezaji wenye quality, wana management iliyokuwa bora, wana kocha ambaye ana sifa kubwa kwenye bara. Kwa hiyo Azam wamekwenda kukatisha ndoto.
Yeah. Nirudi CCM Kirumba kabla sijarudi kwa wekundu wa Msimbazi, Simba. Jana tumeshuhudia mchezo, lakini ndani ya mchezo kulikuwa kuna mengi. Azam Football Club wamepata red card, lakini haijawa dhoofisha kuwanyima matokeo walioweza kuyapata. Nini ambacho kimeibeba Azam Football Club kuweza kupata matokeo mbele ya Young Africans? Ni kile ambacho kinazungumzwa ubora, ama ni fomu ya Azam Football Club ilikuwa ni iko vizuri zaidi ya Young Africans?
Musere Mnasoro Musere mkakangu wa Simba wanga aliwahi kuniambia haijawahi kutokea duniani akili ndogo kwenda kuongoza akili kubwa.
Haijawahi
Haijawahi kutokea duniani akili ndogo kwenda kuongoza akili kubwa.
kuongoza akili
Kocha wa Yanga akili ndogo hawezi kuongoza akili kubwa, kocha Ibenge. Na ndio maana Jafet, kwenye swali lako jana kulikuwa na dakika za 50 ambazo Azam wakupungufu, lakini bado akili kubwa ilikwenda kuonyesha bado ni akili kubwa, na bado akili ndogo ikaenda kuonyesha bado ni akili ndogo.
Yaani unawatusi sasa, yani kwamba
No, Jafet, ni ukweli. Sasa hapa Jafet, lete mic.
unawatusi Young Africans kwamba wana akili ndogo.
Kocha Jafet,
Ndo anayeongoza jahazi.
Sawa, sijakataa hilo.
Ndio nahodha pale.
Kuna muda mwingine machaguo yakiwa kwenda kuchagua sahihi, utakwenda kuongozwa na akili ndogo. Jafet, tubaki kwenye technical, tubaki kwenye ufundi. Azam Football Club fullback wao anakwenda kupewa kadi ambayo mimi no doubt clear card, red card. Lakini nenda kaangalia substitution anakwenda kuzifanya mwalimu Ibenge baada ya kwenda kupungukiwa, anaamini kwamba Yanga watatupress sana. Mtu aliyeondoka ni nani? Ni defender. Maana yake lazima nimpeleke Lawi akwenda kuongeza nguvu kwenye nini? Defender. Lakini anaangalia wakati naenda kuongeza kwenye ulinzi, sihitaji kupata goli lingine, nitapataje goli? Maana yake timu yangu itarudi kwenda kufanyaje? Kuja kuzuia kwa mtu wote.
Muda wote anakwenda kumuingiza Sereri ili kwenda kuongeza kwenda kushambulia. Tutaenda kushambulia kwa namna gani? Kwa sababu tumepungua, hatuwezi kushambulia kwenda kucheza, lazima tushambulie kwenda kupiga mipira mirefu. Wakati huo Faisal anakwenda kucheza kama namba 10, anakwenda kumrudisha chini Jafet kwenda ku defense na muingiza Sereri, kwa sababu moja katika wachezaji wana uwezo wa kupiga mipira mirefu kwa wakati ni Faisal Salum. Je, nikipiga mipira mirefu kwa wakati, nani anaweza kupita kwenye flanks na kukimbia kwenda kucontrol mipira? Anakwenda kumuingiza Sereri.